Chris Cabs on the beat.
Mpango wako kwangu Bwana Yesu ni mafanikio.
Unaona hivi tuna baridi nyingi kwa sasa, baridi tuko winter, wakati ya theluji, snow, baridi. So hii sasa nayo inaepusha, hii ni remedy yangu ama prevenir, niko na prevenir mu français mnaitaka nini? To prevent me getting sick or catching some cold. Ndio natumikisha hii lemon kabisa, naichanga kwenye mai na saa moja nachanga lemon fresh, sitokoteshe. Wengine wao wanatokotesha, unakunya hot, lakini mimi na sag na nani na rape tu hivyo, nakatakata na kunya hivyo, iko fresh kabisa. Unakuta hii ginger iko makali kama pilipili. So hapa baridi, tasikia baridi lakini haita ni affect kuniletea flu, mafua na vingine, unaona hapo na kigozi, hiyo naepukana nayo. Okay? Namna gani nimetengeneza? Nitawaonesha kinatengeneza. Okay guys, so this is what I used, like lemon ama ndimu chungwa, ndio wanaita machungwa. It's a super, wanaita superfood. Ni chakula ambacho kinasaidia afya yako. Sasa kwa kila siku nachanga ginger, fresh ginger na lemon. Na tumishie hapa. Lemon, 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 on fait quoi? Nafanya vile lemon. Lemon dakata tu kipande, sababu naweka ingine. So ndani huwa inaonekana hivi. That's how it is. Hii yote natoa hii because your boy need to do what? To drink all this. So it's very energetic, inakupa energy, ina detox, eh? Ina detox hata mwili. Ndio mafaa ya machungwa. Asubuhi chungwa tamu, chungwa chungu, I don't know. Lemon na ginger ndio natumikisha. Okay. So I hope you guys you're gonna have, you see? Joto mtu wape tu mambo mazuri mazuri. You see I have the light there. Ah, mambo ya vlog nini?
Chris Tabs on the beat.
Mpango wako kwangu Bwana Yesu ni mafanikio. Ndani mwako ewe Bwana Yesu mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Yesu akiwa nawe, hebu ndugu yangu utafanyikiwa, utafanyikiwa. Oh, akiwa nawe, hebu ndugu yangu hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi. Akiwa nawe, hebu ndugu yangu mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa.
Fanya nachuya
Kinuliwa na Bwana Yesu kwa kweli ni ya kipekee, baraka zake ndugu yangu kwa kweli za ajabu.
chuya na kunywa.
Ukianguka Bwana Yesu atakuinua. Mimi na yeye kidole na upeta, mseme tu mtachoka kututeta. Rafiki mwema niliyempata, kanibariki nilipotumwalika kwangu, aseme kamwe no ninapomuita, anipa vyote ninapomuomba. Yeye ni maji ya uzima pia mwamba, nafikwa naye, narishwa naye, nakingwa naye, napendwa naye, anita mwana, namwita baba. Yesu ni yote kwangu, Simba wa Yuda. Ndani mwako wewe Bwana Yesu mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
Chu. That is superfood.
Yesu akiwa nawe, hebu ndugu yangu utafanyikiwa, utafanyikiwa.
Hii ni superfood.
Oh, akiwa nawe
Yeah. So in brief, that's what I do. That's my routine. If I'm not doing fresh juice, which is also not nice, it can be 100%, fruity, but the sugar, I just need to reduce sugar in my system. I'm not a big fan of sugar. I'm not a big fan of tea, coffee.
Mwana Mungu mtukufu,
So that's it. I put lemon in water, or I, as I was gratin, you see that, that's what they call in French.
mkamilifu, ni mwaminifu, namuamini mwana Mungu mtukufu. I have a great God, he was and is and is to come.
You see, as I was making or mixing lemon and ginger.
It's the same as he used to be, making people jive to praise Jehovah.
So inanifalia kabisa. Okay? Unaona miaka ingisha songa mbele, inabidi tunaanza piganisha pia afya, sababu sio unakomaa na magonjwa mengine ingine inabidi uepukane nayo.
Kakamili for Redeemer. With him there's no drama, he really great, he shows never I'm under pressure, he understand life and any nature. He knows the way I have to go, it's his word I can't see.
Unaona? Sasa inabidi chakula unachokula ama matumizi unayofanya yawe mazuri kabisa.
Lord, I remember I have done for me once I was blind, but now I see. Change is my mind, no longer hell for me.
Okay?
He changed I found, so happy am I.
Hapa huwa siendi restaurant sana sana. Mke wangu anapenda restaurant na kila tunapoenda restaurant ni kumplease yeye because I work in the hospitality industry, hotel na mambo ya kirestaurant hayo. Sasa mimi naona namna chakula wanachokitayarisha ndani ya hizo nafasi hainipi hata hiyo hamu ya kwenda nitumie hela nyingi. Lakini kama naenda restaurant nimepeleka mke wangu na mimi nafanya pia video huko. Lakini mimi si mpenzi wa restaurant. Mimi huwa ni mpenzi wa chakula kinachopikiwa nyumbani. Sometimes we can change, go to a restaurant or take some takeaway, take some pizza, chicken and fries and some other stuff. Now that you can order from Uber Eating, Just Eat and all those companies. So I hope you're going to have a nice day and subscribe to the channel, yeah?